Hey, wakuu, yani saa yenye umepanga kufanya vitu ndio shetani anakuchapa. Sijai gongwa vile nimegongwa leo. Net, sijui nini nini kidogo kidogo, lapel inaleta maneno yake kidogo kidogo, sound sijui kuna sound ya 1 2 3, lakini Mungu ni nani? Tumesema liwe liwalo mpaka tuiwai, si ndio? Yani kila kitu ikifanyika, anything that happens mpaka tu message tumepeana pale ALX portal, tuipeane pia YouTube. Nashukuru sana ALX kwa opportunity wamenigei ya ku showcase my creativity pale pande yao, na wadau ningependa sana yani mtembelee pale ALX, kuna courses tamu tamu mnaweza enda kufanya, na ni short courses zitawaokolea, zitasaidia pakubwa sana. Yani guys, I'm just trying to say that you need to go on the website of ALX and subscribe to their courses. They've got some sweet courses, and I'm really grateful for this opportunity that they have given me to showcase my creative talent to their students and to their partners. I'm humbled. Okay, so najiuliza tu mbona tuko hapa, yani watu wanauliza mbona tuko hapa, why, mbona tu Uchedez ang'ang'ana aende live live, mbona tu akuwe live? Tuko hapa juu ya ile movie Did It Have to Be Me? Yani mbona tu iwe mimi, mbona tu iwe sisi. Kabla niendelee sana, nda appreciate sana support ya kila msee bana, support ya yenyu pale YouTube, mmeniokolea, mmenisaidia, like nimesukuma numbers, lakini kuna pale subscription. Fanyeni kitu, fanyeni kitu. Views pale tumesukuma, tuko mahali fiti sana, siwezi complain, siwezi complain. So with hizi vitu nyingi sana zenye nimeongelea, tunafaa ku dive deep into today's topic. Why did it have to be me? So nimekuwa nikiulizwa mbona tu niliamua kuchukua hiyo heading kama heading ya movie, why did it have to be me? So jibu ni did it have to be me? Hii ni swali kila msee hujiuliza sana, yani a lot of people they wanajiuliza hii swali like mbona tu mimi, mbona si watu wengine, why me, why is this happening to me, why, like why? Na hao watu wajiuliza, si eti wajiuliza juu wako mbaya sana. Umeniget? Like hii ni swali watu uliza saa yenye ngori zimewakuta, yani they are going through a lot, they are experiencing the darkest side ama darkest part of their life, yani wana experience part yenye vitu ni mbaya. So hii ni swali wao hujiuliza, na ni funny sana juu hatujiulizangi hii swali mbona tu sisi saa yenye vitu ziko fiti, but tunajiuliza hii swali mbona sisi saa yenye vitu zimekuwa ngori zaidi. Okay, so hii swali tumejiuliza sana, mbona tu ilikuwa mimi, mbona tu hii ngori imenipata, mbona tu Mungu umekubali hizi vitu zinipate. Ni swali yenye hatuulizangi saa yenye tuko poa, unaona? Yeah, hatuwezi uliza saa yenye tuko poa. Kama naweza peana scenario, mbona tu niliamua hii ndo ikuwe heading ya movie. So ilikuwa tu jioni fulani niko studio, napanga panga kuangalia yeye nani na nani anafaa ku take part kwa hii movie. So tuko studio tunaongea ongea, nikijenga nini, tukiangalia soundtrack kwanza, unajua script iko fiti, everything iko poa, so ni soundtrack tunaangalia, alafu ni mostly mi hupenda kushare na nini, mi hupenda kushare na wase wangu ama actors wangu script some tuseme 5 days to the shoot ama 3 days to the shoot, sababu ya kitu moja, copyright.
So sitaki kusumbuana na wasee sana. So nikisha share na hao wanajua ni hii na hii na hii, wanaweza fanya venye wanafanya. So tumetulia tu hapo, kila kitu iko fiti. Nikapata message pale WhatsApp. Ni aje Uchedez, hope uko fiti, tuko na ngori. Nikaangalia hii message, sikuifungua venye ilibip tu, nikaangalia hapo juu nikasema aidhuru, hii ngori acha inaweza ngoja, hii ngori inafaa kungoja ba. Ngori ngoja nimalizane na studio session. Kidogo kidogo nikasikia tididin, another message from another actor ama another crew member pale ananiambia ni aje Uchedez, tuko mbaya, like kuna bad news imetupata. And I was like, Mungu fanya hii kitu isikuwe mbaya venye naiona ni mbaya. So itabidi ni ji-excuse kutoka kwa studio na niende nipige simu. Kapigia simu kwa ndugu yangu fiti sana, ni actor mwingine mkali sana pale Did It Have to Be Me, amecheza role gani ya killer, but hakuni shoot, alicheza tu role ya killer. So huyu kijana akakam, tukiongea akaniambia, bro, unajua ni aje bana, Makaveli is no more. And I was like, really? Nini ilifanyika? Like mbona tu ilifanyika nini nini? So kanipea story, kanigonga sana, ilikuwa tu situation ingine sikupenda sana. So tukiendelea conversation, kuna kitu ilinigonga na iliniguza sana. Like the boy alianza kuuliza tu, bro, why did it have to be Makaveli? Yani mbona tu ilikuwa ikuwe Makaveli? Like mbona Mungu angeongoja hata tumalize tu shoot? Mbona Mungu angeongoja tumalize project ingine naye? Mbona tu ameamua kumtake sahi, unaona? Like mbona tu hivyo? And hiyo question ilinigonga zaidi, nikasema ningekujibu, lakini mpango ya Mungu ni ya Mungu. So nikakaa chini, script ninayo, script kwanza ilikuwa ijiite the last 24 hours ya kitu kaa hiyo. So nikizidi kumeditate, nikizidi kusikia, nasikia tu hii kitu inanigonga tu, why Makaveli, why? Nikakaa chini nikajiuliza, enyewe mbona tu iliamua kufanyika hivi, unaona? Mbona tu? Nikaanza kufikiria mbona hizi vitu zinafanyika hii time nini nini, like mbona tu haingekuwa mse mwingine but new boy. Na hivyo tu ndio niliamua movie ijiite Why Did It Have to Be Me? Juu why ndio why si hujiuliza sana. So to take hii example, umekuwa unaishi na pet yako tu mzuri, like unaipeanga vitu, ikikama ukitoka wera umebeba tu maziwa, unaipeanga tu, inafurahia tu, inakula maziwa, iko sawa tu, like iko very sawa, inakunywanga maziwa, una feel hii pet nimeipea life mzuri sana yenye haiwezi nitoka, unaona? Yani kila ukifika tu maziwa maziwa maziwa, hako ni kapaka kako ume maintain tu hivyo. Alafu kidogo kidogo una host msee, so juu umekuwa kuwa busy, inabidi utumie msee mtu hizo vitu hiyo do aende ajisort asort nayo. So ni kama ananunulia hizi vitu maziwa, ananunulia food. Alafu the person mwenye umehost ashaanza mambo yake, like leo anailetea, ameenda tu saa kwa pet store anabuy tu manyamanyama hizo chakula tu za pet, za paka mzuri, unaona? Mpaka tuache na mtura juu at times nilikuwa nanunua mtura na iletea, unaona? But sasa huyu ameamua hata si mtura, yeye ataenda kwa store ya pet alete lete hizo vitu. So kuzileta leta nini, ameleta tu vizuri, yo paps, net iko fiti, Vitu ziko sawa?
Net sahii iko fiti sahii. I think Darasa wamerekebisha hiyo problem.
Sawa. So nitafanya mambo yako baba, sitakutesa tena next time. So huyu mtu sasa na nini zangu zinaitwaje hizo vitu? Oh, pet food. Anakam analisha tu pet mzuri hiyo kapaka kako, alafu all of a sudden ukianza kuingia jioni, ile paka venye ilikuwa inakurukia rukia na kulambalamba, like haikulick tena, haikulick hiyo paka, haikulick tena, like haikulambi, haikufurahii, and you're like, kwani nimekosea hii paka nini? Unaona, I've been loyal to it kila saa, kila mahali, naifanyia kitu nataka, ikitaka food naleta, tunaweza cheza cheza na mbona tu saa hii inanifanya hivyo, mbona saa hii hainitaki? Oh, ule mwingine akikam, inamrukia rukia yani, so kitu inauma ni do yako ndo umetumia and the cat ain't loyal. Umepata hiyo? Yani pusi pia si loyal. Kwa nini? Hiyo ndo swali utaanza kujiuliza, mbona tu hii pusi imeamua kufanyia hizi vitu, mbona tu haikufanyia mtu mwingine? Unaelewa? Unapata kitu kaa hiyo. So hii ni swali nilijiuliza na hii ni swali nikaamua tu kuona vile nitaipata jibu. So leo tukiwa hapa na feel tunahitaji tu kuwa na hii jibu, na jibu naweza wapea yenye from the research ama from hizi vitu zote nimepitia na meditation yangu, nimegundua kuna kuanga na reason ya kila kitu kufanyika. Like from hizo bad experiences zinafanyika, kuna reason yake. Maybe kuna kitu unafaa kujifunza ama kuna kitu unafaa kutoka nayo. Juu Mungu, kwa wale believers, Mungu hawezi kubali upitie tu ngori akiona. Kuna kitu anataka kukufunza. So wewe jaribu tu kulearn from hizi vitu. Juu hata Bible inasema hey, nimekuwa preacher. Okay, sawa. Bible inasema hakuna temptation ngumu pande yetu. Na tukiachana na Bible, watu wa mtaani wanasemanga hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Naelewa? Yaani hakuna kitu ngori yenye Mungu hawezi itatua. Hakuna kitu ngori yenye haikosi solution. So as long as tunapitia shida nyingi, as long as tunapitia hizi vitu zote, tunafaa tu kuelewa Mungu ndiyo kusema. Like tunafaa tu kulearn from hizi shida. So unajua society yetu sahii tuna pressure most, kila mtu anataka ku make it na kila mtu anataka kuishi maisha fiti, si ndio? But tunasahau hii kuishi maisha fiti, maisha. Hii kuishi maisha fiti na hii ku make it inakam na kujituma. So tujitume majamaa na to try as much as possible kuishi maisha fiti. Si fiti tu, fiti yenye sisi tumeitafuta. Si fiti tu, fiti yenye nini zako, conscience zako, yani uko right, they are right, like conscience yako iko fiti, iko perfect, jua kitu unafanya inafurahia tu. So kitu ingine nimelearn ni tunafaa kuunderstand ndio plant itolewe ama ndio plant ikue, nini hufanyika? Itadedi, izikwe. So at the darkest point of it ndio ina penetrate, na ita penetrate kama conditions ziko right. So reaction yako kwa ngori zenye unapitia zitaonyesha kama conditions zitafavor vitu zikuwe fiti ama conditions zitafavor vitu zikuwe mbaya. And I think that is the lesson Yenye tunapata kwa Did It Have to Be Me? Like tukiangalia mtu kaa Uchedez, reaction yake after mangori zilifanya akaumia. Angengoja tu kidogo vitu zingefunguka. So ni hiyo tu reaction yako kwa shida zenye unapitia, conditions zenye unaipea, zikiwa right then vitu zitakuwa fiti pande yako, zikiwa wrong then tutazidi tu kulia mbona tu ni sisi. So vitu zikitutendekea tuziabsorb na positivity, kwa sababu at the end of the tunnel, senye hiyo tunnel imezidi kukua dark, tunamaliza tu hivi hii period ya darkness, ndo unaonanga kuna light pale mbele. So senye vitu ziko tough, vitu ziko ngori, kuna light. So hii tu ndio imefanya ni kama niwaambie mbona tu iwe sisi, mbona tu hiyo ndo ilifaa ikue. Paps, kwani net imepotea tena?
Net sahii iko nini?
Ah, sawa.
Iko steady, yeah.
Okay, steady, iko stable baba. Sawa. So haya, wazi wazi. So mbona tu iwe sisi, like mbona tu iwe mimi? Hii ndio nini tunafaa tu kujiuliza, na tukijiuliza tunafaa kugundua itakuwa sisi tu, juu sisi wenyewe ndo tunaweza penetrate na tunaweza saidia, tunaweza manage hii ngori imetupata ama hii ngori imetushika. Sijui kaa tuko pamoja majamaa. Like nimeongea sana, imekuwa emotional but sawa. Net pia imetusumbua sana. Stima at some point pia imeleta mambo yao, lakini vitu zimekuwa fiti. So from hapa nita upload another clip ya Did It Have to Be Me kidogo tu ya kuonyesha now we are showing, alafu vitu ziende sawa, si ndio? Nafurahi kwa kucheza kama nyinyi, nafurahi kwa kutokea tu na kukua wase wafiti kwa support mmenipea. Alafu pia kwa wale ALX members wakuu, msisahau next Saturday, that is on 21st of this month, tunachapa live screening. Sasa si streaming but tuna screen live. Wapi? Pale Nation Center, ALX Hub. Sawa sawa, usikose kufika huko, na zitakuwa mo sasa hivi venye vitu zinaenda, tutazichapa nyingi zaidi pale. Sawa sawa, alafu msiogope sasa, itabidi tu itabidi saa mwanze kuniona na suti. Nimekuwa nikichapa na hii lugha yetu, but Mbogi naniambia mkuu, tunataka kusikia zaidi juu una expand boundaries, you know, your boundary is double double. Kuna wa Nigeria wakusikii. So tunafaa kufanya nini? Na itabidi saa tumebadilisha lugha yetu kidogo kidogo. Mkiniona na masuti na nini na nini msijali, ni boundaries tu. Tunaelewana. So did it have to be me? Yeah, it had to be me to change everything. Did it have to be me or did it have to be you? Yeah. Mbona tu iwe wewe, ilikuwa wewe ndio vitu zifanyike vifiti, eh? Wewe ndio umechaguliwa u make that difference, eh? Kuna watu walikuwa walia, mbona tu ilikuwa yeye. Uchedez pale anapiga nduru, mbona ngori zinampita? Tinnah pale anapiga nduru, mbona ngori zinampita? Alafu kuna Kema mtu ya taxi anapiga nduru, mbona tu yeye ndio hizo ngori zimeamua kumnyorosha hivyo. Alafu tukienda pale mapolisi wangu wawili Gidi na Kila wanalia, mbona tu ilikuwa hao ndio waliamua tu kufanya ile maneno ya kuangaisha ule msee. Alafu tukienda kwa watu wa interview, mbona tu hao ndio candidate wao amepita lakini hawezi make it. Yani hao naye ni kama ombi yao ilikubali. Anyway, mbona tu iwe wewe, mbona tu iwe mimi, mbona tu iwe sisi, tuzidi kusupport vile tumesupport hivi, sawa? Shukran sana wakuu, na tutaendelea hivi na hivi na hivi. Paps, unaweza end hiyo live sasa, tumeichapa, imetutesa.
Yeah. All right. So.
Ah, sweetie,